Kwanza Guantanamo ni gereza ambalo kwenye historia sisi ambao tunafuatilia sana movie, kuna watu walifanikiwa kutoroka. Yaani Guantanamo wao waliamini kwamba ni gereza ambalo mfungwa huwezi kutoroka, lakini sisi kwenye historia tunakwambia Guantanamo kuna wafungwa walishawahi kutoroka.
Ah bwana.
Ndio jana imezilika.
Sinema kama haipo.
Hivi wanafurahia. Tunashukuru pointi moja, lakini haya hayakuwa malengo. Mechi ya jana Yanga kwa uwezo wa mganga walikuwa wameshinda ile mechi. Shida Kwa uwezo wa mganga mechi walikuwa wameshaishinda ile.
Kwa uwezo wa?
Goli lilikuwa hili moja tu. Shida ile furaha baada ya kwenda kushangilia goli, kuna kitu walisahau kukitoa kwenye goli. Ndio maana mechi ya jana unaona magoli yote sio magoli ya kiufundi blaza. Umeona magoli yaliyofungwa. Goli amelifunga Baka akiwa anakabana na yule Dieng. Papa, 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 gol! Na wao wamekuja kufunga goli kwa aina ile ile na alofunga ni yule yule Dieng ambaye mwanzo alikuwa anakabana na Baka, Baka ndio akaanza kufunga goli. Kwa hiyo ni magoli ya mganga. Wewe timu kama National Al Ahly unaona magoli ambayo walifungwa kule Yanga zile 2-1, yale ndio magoli unaona kabisa kiufundi timu imezidiwa. Lakini mechi ya jana Yanga wenyewe mechi ya jana alikuwa ameshaishinda ile, lakini unaona hivyo grrrr, ikaenda ndio hivyo. Mdogo kaendelea kuonesha udogo wake, mkubwa kaonesha ukubwa wake. Kwa timu kubwa kuja kupata draw inaonesha kwamba anaonekana kuwa mkubwa. Aliulizwa swali moja nadhani na mwandishi mmoja kwamba kwa nini mnashinda mechi? Yaani kwa nini Al Ahly mnachukua mnashinda mechi wakati wote? Jibu la golikipa yule kwamba kila mchezaji anapambana, yani anapambana, anaonyesha upambanaji uwanjani. Ndio maana unaona wale jamaa wako vizuri sana. Ile ndio timu kubwa. Kwa hiyo imeonyesha moja kwa moja kwenye ardhi ya Tanzania, Al Ahly kwetu ndio hawezi kuja kuchukua point, lakini kwa Yanga point ni kawaida.
Unasema Al Ahly ndio
Hawezi kupata point kwa Simba Sport Club. Simba tukiwa nataka jambo letu inakuwa ni kawaida sana, lakini kwa Yanga unaona ni wakati mgumu sana. Wao wanakuwa na shangiliaga hivi hivi. Mwanzo hapa ilikuwa hivi hivi kwenye ile michuano yao ile ikatokea moja moja, alisawazisha Pacome Zouzoua. Akashangilia draw. Lakini sisi hapa Al Ahly anaweza akaja hapa na tukamkamua tukachukua pointi.
Wewe kiufundi kama namna unapenda mpira, najua wewe mpira unafahamu vizuri. Yanga walifeli wapi mpaka wanashindwa kulinda goli lao?
Jana mechi ya jana bwana, Yanga walicheza mpira mzuri sana. Walicheza mpira mzuri sana, walienda wakajitahidi, lakini shida ambayo ilikuwa inawakwamisha kwenye beki nambari 2 kule. Huko ndo kulikuwa kidogo nambari 3. Kwa maana unaona hata kocha alimbadilisha, alimtoa Boka akaja akamweka Mohamed Hussein. Kule ndo walikuwa wamekwama. Yaani mechi ya jana unaona kiufundi karibia 50-50. Yaani kitu alichokionyesha Yanga na uwezo alioonyesha National Al Ahly ni ule ule tu. Shida kubwa, issue nyingine ambayo inatakiwa kidogo waboreshe. Sema kwenye mechi ya jana hatuwezi kuichambua sana kwa sababu ufundi wa National na timu nyingine ni tofauti. Wale jamaa wako vizuri sana. Yaani wale jamaa wako vizuri sana, wana wachezaji wa quality, kwa sababu tukimlaumu pia wakati mwingine mshambuliaji kama Depu, utaona nafasi ambazo Yanga wanazipata huko wanafunga timu za ligi kuu, sio daraja la wale. Wale hawawezi kukuruhusu wewe kupata nafasi nyingi kwenye goli lao. Unaona Yanga pengine nafasi moja ambayo alikosa huyu mshambuliaji nao nani Max. Kuna ile ya Okelo, kuna ingine ya Max Nzengeli. Hawajafika tena golini kwa mpinzani. Walikuwa wanapiga tu hivi, wanapiga hivi. Tena kuna Max nyingine alikosa ile eda. Ile eda. Unaona hawajafika sana golini kwa mpinzani. Kwa walichokionyesha Yanga, kwanza tunawapongeza kwa alama zao 5 tunaonyesha, lakini kundi la Yanga limekaa kimitego mitego sana, kama vile una date na mwanafunzi. Yani muda wote ukiona hata polisi unajua nakamatwa, maana ana 5 Yanga na Faa ana 5. Alafu tarehe 7 wanaenda kupambana, Faa yuko nyumbani. Yanga anaenda. Kwa hiyo inakuwa ni vita ya watu wa 5-5. Anayeshinda pale ndo anaenda kusogea.
Kwa mbinu za mwalimu Pedro Goncalves, unamuonaje mbinu zake? Inaweza zikaleta matokeo ndani ya Young Africans?
Yule atawasaidia sana. Hata kama Yanga wakishindwa kwenda katika hatua hii hapa, lakini kocha wanaye. Inaonekana kabisa ni timu ambayo inafundishika. Yaani kocha anafanya hata namna ambavyo anafanya substitution, unaona kabisa ni kocha ambaye anaujua vizuri mpira na anaweza kusoma vizuri mpira, kwa sababu kwenye pengo la jana hata goli lilivyotokea unaona Baka kama alikuwa ameurudisha ule mpira ndani hivi, lakini yeye akagundua mapungufu yako kule kule kama tulivyokuwa tunaona sisi, na yeye ndo alikuwa anaona hicho, ndio maana akamuingiza Mohamed Hussein. Pia omba omba yao sana, dua zao na sala, yule almashauri wa kusafiri na timu kaka. Yaani hicho ndio kitu ambacho walifanikiwa. Yule dogo Afrika hii, yule almashauri, hakuna mchezaji ambaye anaweza kufungua safu ya ulinzi kama yule dogo. Afrika hii Almashauri, Imam Mashul, hakuna Afrika hii ambaye anaweza kufungua.
Japo Pacome.
Pacome anaweza kuwafungua mashujaa.
Ndio maana unaona waliwafunga hapa si Mashujaa si goli 6, wale wakaenda kufunga 3. Kule jana tukupata goli 2 na kwa ni mbinde. Kwa hiyo kuna level fulani ambayo ya timu unacheza nazo. Lakini yule jamaa yule mtoto yule wengi wanashukuru sana. Hata msemaji wao mwenyewe alikiri kwamba kaka mtoto kwenye bleach kale afadhali mimi na dua. Na waliweza kusali sala hizo. Yule dogo kama angekuwepo jana angewasumbua. Ndio maana unaona Boka aliondoka na kadi ya njano, Mohamed Hussein pia aliondoka na kadi ya njano. Sasa ule ndio upande wake, yeye ndio dogo anapenda sana kufanya zile shughuli. Kwa walichokifanya Yanga tunawapongeza, lakini pia waendelee kupambana wasije wakaishia na alama zao 5. Unajua ni aibu sana. Kuna swali nimemuuliza hapa mtu mmoja, kama leo hii Simba akishindwa kufuzu akaishia na alama zake 0, wewe Yanga ukafanikiwa usifuzu lakini ukaishia na hizo alama 5 zako, utajipongeza? Anasema atajipongeza. Ila Simba anasema nitamzomea. Nikaamini kwamba yani ujinga ni kumcheka aliyofeli wakati wa shule uliacha. Ujinga ni kumcheka aliyofeli wakati wa shule uliacha. Yeye amekupita kidogo kwa sababu alisogea sogea kwenda mbali. Wewe uliacha shule, kuna topic zingine wewe kuzisoma. Mimi nimezisoma zitakuja kunisaidia kwenye maisha. Kwa moja kwa moja unaona kwa timu ya Simba tuna safari ndefu kwa maana kwamba tunaianza, lakini mimi Simba naiamini sana. Haya maajabu tushai kuyafanya. Lakini kwa Yanga pia na wao wana safari ndefu kwa sababu issue ya kushare point. Mimi matokeo ya jana ya draw Stade Malien dhidi ya Petro, mimi kwa upande wangu yana aweni kwa sababu ukiangalia kwenye kundi langu kwa maana kwamba tumecheza mechi 4 4 na mimi naiendea mechi ya 4, hamna mtu aliyokusanya alama 9. Mimi naogopaga mtu akishakuwa 9 10. Naogopaga, najua hapa sisi nafasi yetu ni ndogo sana. Jana Petro alipata penalty, walishindwa. Yani nilikuwa na sali sala na dua. Kwa hiyo matokeo haya mimi yananipa nguvu sana. Kwa hiyo kama nitaishinda mechi hii, nitaenda kuishinda mechi ya Petro na pia nitaenda kucheza Stade de Malien, atakuja hapa. Hapa sasa hivi hataki mtu yote achukue point hapa.
Toki mtu hapo.
Hapa baba atoke mtu. Sasa hivi nadhani kwenye uongozi kule kuko safi, wanafanya kazi yao kama viongozi, wachezaji watafanya kazi yao. Sisi mashabiki pia tutatimiza wajibu wetu.
Tumeona jana pia wamecheza JS Kabylie na FAR Rabat. FAR Rabat kapata pointi 3 nyumbani. Namna ambavyo alivyocheza wana Yanga nasema amecheza ovyo kweli, kama atacheza vile huenda Yanga wakapata pointi pale ndani ya uwanja wao. Pengine namna ulivyotazama ile mechi ilivyochezwa, unaona Yanga wakiweza kupata faida kwa upande wa FAR Rabat.
Yaani katika haya mashindano kwanza usije ukategemea kuegamia kwa mwenzako, yani matokeo ya mwenzako wewe yakupe faida. Yaani kwenye haya mashindano na timu yote ambayo inapata nafasi inashindwa kuzitumia inaenda kuondoshwa kwenye haya mashindano. Sababu mashindano haya yalivyokuwa, game plan ambayo Yanga amecheza na FAR Rabat sio Yanga ambayo atacheza na National Al Ahly, unajua. Yule ni Mwarabu. Mwarabu na Mwarabu mwenzio wanakuwa wanasumbuana sana kwa sababu wanajuana wale kila kitu. Usishangae huyu FAR Rabat huyu Al Ahly akaenda kafungwa. Sio, unaelewa eh? Ai, yani Waarabu unatakiwa uwaheshimu mno. Waarabu kwa Waarabu inakuwa ni vita. Kwa hiyo wasiangalie ile game ambayo imecheza JS Kabylie na FAR Rabat wakaamini kwa wao watapita mtelezo. Waarabu kwa Waarabu wenyewe wanajuana, mbinu za nje ya uwanja wanajuana, tofauti na Mwarabu akicheza na ngozi nyeusi, anakuwa na mbinu nyingi sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Lakini akicheza Mwarabu kwa Mwarabu wao wanajuana, nje ya uwanja wako wote. Ndani ya uwanja ndo wanaenda wanapambana pale. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya Mwarabu na Mwarabu inaweza isiwe inalaza, lakini watu wakacheza tactical football ambayo mpira ukawa una matokeo. Kwa hiyo usishangae huyu National Al Ahly akaenda akafungwa na FAR Rabat, Yanga hata huyu JS Kabylie asiende akamchukulie kwamba ni mchekea. Kila mechi inakuwa ina game plan tofauti sana. Ndio maana leo hii unaweza ukawachukua wa Yanga ukawachezesha na Mashujaa. Mechi ya leo Yanga akashinda 7. Wachukue Yanga siku mbili chezesha na Mashujaa, hawezi akapata goli 7. Kwa sababu game plan inabadilika. Wao wenyewe pia wanawasoma kwamba katika Yanga mchezaji hatari ni Depu, mchezaji hatari ni fulani. Kwa hiyo wanamwandalia dawa. Kama ambavyo Imam Mashuhuri kama angekuwepo kwenye mechi ya juzi, Yanga wangemwandalia dawa kwamba wewe Mudathir kamata huyu mtoto. Maana kwenye nafasi zote na kila timu yeye ndo anakuwa muhusikaji wa mtengenezaji safari. Kwa hiyo wasitumie matokeo yale, wajiangalie wao kwanza. Sisi pia japokuwa matokeo haya yametupa faida, lakini sisi je, tunaweza kumfunga haya? Tusije tukawa tuna furahia matokeo ya wapinzani wetu, sisi hatuna uwezo wa kuwashinda hawa waliokuwa karibu yetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaponufaika na matokeo ya wapinzani, shinda kwanza wewe. Kwa hiyo angalie mechi yake kwanza, yule ndampasua hamna. Anaweza kaenda Yanga pia akafungwa. Mpira huu tunatakiwa tuupe heshima yake. Wakati mwingine timu ambayo inatoka best loser inakuja kuchukua kombe na inakuwa ndo bingwa na imetoka best loser. Kwa hiyo kila mpinzani na kila game ina approach yake ambayo ni tofauti sana. Wanasema tabasamu la uongo uficha mamia ya maumivu.
Tabasamu?
La uongo uficha mamia ya maumivu.
Umemaanisha nini?
Yaani tumeshaumia sana. Tumeshaumia sana. Kwa hiyo sasa hivi sasa tuseme kwamba tumechoka. Yaani tumeshakuwa masugu. Unajua tumeshaumwa na njaa mpaka matumbo yashazoea sasa kwamba hata ukishiba unaona ni swala la kawaida au usiposhiba pia ni sawa. Kwa hiyo tumevumilia mengi na tumeona mengi, lakini kitu ambacho kinaenda kutokea leo watu hawajawahi kukiona.
Yaani kuna maajabu yatatokea.
Leo kuna maajabu mengine kama maajabu mengine ambayo tulishayafanya huko nyuma.
Simba Sport Club kwanza, namna ambavyo kundi letu limekuwa sasa hivi, Simba bado anaonekana yuko chini, kawabeba wale wote. Simba bado ana alama yake ile ile.
Kama msingi.
Yeye bado yani bado hajakusanya. Kwa hiyo sisi mashabiki pia hata wachezaji wanatambua umuhimu wa mechi ya leo. Japokuwa kila mechi ilikuwa ina umuhimu wake, kwa sababu tunajua kwenye haya mashindano kwanza lazima utumie home advantage, kwa maana kwamba ushinde zile alama tatu za nyumbani. Tulipoteza alama kwenye zile alama tisa za nyumbani, tulipoteza alama tatu, kwa maana kwamba nyumbani inatakiwa tuchukue alama sita. Katika alama sita, tatu inatakiwa tuanze kuzichukua leo. Kama tusipochukua leo, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Leo ni mechi muhimu sana, tunajua sisi mashabiki na wachezaji. Kwenye mechi ya leo inatakiwa tuchukue alama tatu. Tukitoka hapa tarehe 7 tuende kwa Petro kule kule kwake tukachukue tatu zingine. Mechi ya mwisho hapa kivumbi na jasho dhidi ya Stade de Malien, inatakiwa watu waachie alama zetu tatu ili kusudi twende tukafuzu.
Lakini William, kwa uzoefu wako wa mpira tangu uanze kushabikia mpira, unavyoitazama Simba namna ilivyo na hali ilivyo kwa sasa, Simba pengine ni timu pekee tangu msimu ianze hii kutokea, yeye ndio timu pekee ambayo haijapokea alama yoyote. Una matumaini yoyote kuiona Simba kweli inaweza ikafanya maajabu na ikaweza kutinga robo finali kama ambavyo imekuwa ikijulikana kwamba Simba ni Simba ya kimataifa?
Mimi naiamini sana Simba Sport Club kwa sababu haya mambo yalishai kutokeaga. Kuna msimu mmoja tulichezaga na Raja Casablanca mapema zaidi hapa, tulikulaga chuma tatu nyumbani hapa na Raja au mapema sana, kamba tatu tulifungwa hapa. Tukatoka hapo tukaenda tena na Raja tena wakaenda wakatufunga. Tukatoka hapo tukaenda tena kwa Horoya wakaenda wakatufunga. Tukafufukia sisi kwa Vipers mechi ya tatu. Tukaenda kule goli la Enoch Inonga na Vipers. Wakaja hapa nyumbani goli la Chama hapa tulishinda goli 1-1 hizo mechi. Mechi ya mwisho tunacheza na Horoya ndo tulimpigaga 7, bendera ikashuka nusu mlingoti. Kwa hiyo maajabu haya ambayo yametokea yanaenda kutokea leo sio kwamba ni kitu ambacho tunaiga au tulikalili, tushai kukifanya. Na wakati ule tunakifanya Chama Clatous alikuwepo. Ndio maana Chama ameletwa kwenye Simba Sport Club, watu wengi hawaelewi. Sio kwamba atakupa kile kitu ambacho sisi tulikuwa naye miaka 7. Hawezi akakupa kile kiwango ambacho alikuwa nacho miaka 7 au 8 ambayo sisi tulikuwa tunamtumia.
Sanamu limeletwa pale
Ameletwa pale kama kapteni wa vita, kuongeza ufundi. Kuna wakati mwingine timu yako inaweza ikawa na wachezaji wa kawaida, lakini timu inaenda kupata matokeo. Kwa nini inaenda kupata matokeo? Mbinu. Kwa wale wachezaji wanaenda kuwapa mbinu kwamba Simba Sport Club wakati huo tunafanya maajabu na tunafanya vizuri, tulikuwa tunapita hapa, tunafanya hivi, tunafanya hivi na hivi na hivi. Ndio maana Simba Sport Club waliona umuhimu wa kumrudisha Chama pale, aje kuwaonesha wale wakina Morris Abraham namna gani tunaiendea mechi ya kimataifa. Approach ya mechi ya kimataifa haiwezi kufanana na mechi unaenda kucheza na Mtibwa Sugar au Mashujaa. Ni tofauti kabisa. Daraja la wachezaji wa Esperance de Tunis ambao wako kimataifa ni tofauti kabisa na wachezaji wa Mashujaa. Wachezaji wa huku wana quality, wako vizuri sana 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 kuanzia akili. Huko kwenye mechi za kimataifa mpira unachezwa sana kwenye ubongo. Mimi napenda kuzungumza sana hiyo mada. Inachezwa sana kwenye ubongo. Miguu ni vitendea kazi tu. Kwa hiyo inatakiwa mindset yako iwe nzuri zaidi. Ndio maana kwenye mechi hizi za kimataifa tunakuwa tuna wachezaji wanatakiwa wapate utulivu afu wakae na yule mtu wa psychology aweze kuwaonesha namna gani mechi tunaiendea. Kwa hiyo mimi nadhani Simba Sport Club japokuwa tulikuwa hapo nyuma, tulikuwa tuna vitu vingi. Watu walikuwa wanamlalamikia Mangungu, wengine walikuwa wanalalamikia wachezaji, lakini pamoja na kulalamikia viongozi, wachezaji pia walikuwa watimizi majukumu yao kwa 100% kiwanjani. Ndio maana tulienda tukakosa matokeo. Shida ya uongozi inaweza katibika kwa siku hii. Leo hii mnampiga sana Mangungu, ndio mnaamini kwamba ndio tatizo kwenye Simba yenu, ndio analeta shida. Anaamua kuwaachia yule mtu wa kusini. Anaambia kaeni hapa, mimi nauli zangu kusini kula panya. Sio, umenielewa eh? Simba yenu hiyo hapo. Mtaenda kushinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 10. Kwa shida wakati huu ipo kwa viongozi, sikatai kwamba uongozi una shida, lakini shida kubwa ilikuwa kwenye pichi. Sio, umenielewa eh?
Kwenye pichi.
Kwenye pichi kwa sababu moja. Wale wachezaji ambao tulikuwa nao Simba Sport Club sisi tulianza na Fadlu Davids. Hao wachezaji Fadlu Davids alipowasajili wachezaji wale lundo, kwanza kila kocha, mimi na wewe, kila mtu ana falsafa zake na mifumo yake ya maisha. Wewe ukipata 10,000 inaishia baa. Mimi nikipata 10,000 kuna sehemu yangu inaenda inaishia. Kwa kila mtu ana namna yake ya kuishi na kutafsiri mbinu. Hivyo hivyo kwa makocha. Fadlu Davids alisajili wachezaji lundo la wachezaji. Yeye alikuwa anawatumia kwenye fomu lake na walikuwa wanampa matokeo. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo Fadlu aliamini kile kikosi alichocheza nacho finali kule kwa kombe la shirikisho akaongeza watu. Lakini baadaye akaja akatuacha Solemba, akatuachia wachezaji lundo. Akaja kocha mwingine Dimitar Pantev, hawezi kuwatumia kwenye mifumo yake wale wachezaji, naye ana mfumo wake. Wewe unatumia namba 9 stand up au unatumia washambuliaji watatu, mwingine anatumia mshambuliaji mmoja tu, timu yote inakuwa nyuma inamlisha mtu mmoja. Mwingine anatumia washambuliaji wote watatu waende katikati, pembeni pembeni, mwingine anatumia mawinga tu apige cross katikati. Kwa kila kocha ana mfumo wake. Kitu cha kwanza ambacho kinaanza kutufelisha, kubadilisha makocha kwa muda mchache.
Wachezaji leo hii unafundishwa na huyu anakwambia inamkia juu, kesho anakuja mwingine anakwambia imepinda hivi, mwingine hivi. Huwezi ukashika. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa changamoto ya kufanya Simba isicheze vizuri. Kuna wakati ile Simba Fadlu Davids kama angeacha ile Simba na spirit ile ile, hata kama makocha angekuwa anasumbua unaweza ukawapanga, hata mimi nikawapanga, wewe cheza namba 1, wewe cheza namba 2, namba 3, wakaenda kukupa matokeo kiwanjani. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kinachanganya. Dimitar Pantev, tumemsajili Morris Abraham, anasema yeye kwenye mfumo wake Morris Abraham wa fit. Si umeelewa? Sisi mashabiki ambao tuna usudu mpira kidogo tunaujua, hatuna professional ya ukocha. Tunaamini mbona Morris anajua. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna mvutano, kiongozi analeta mchezaji huyu au mimi anifai, huyu anifai. Wakaona Dimitar Pantev sio kocha, wakamfukuza. Amekuja Steven Barker, amekuja naye na wachezaji wake na falsafa zake. Chamuka Bwa mlikuwa mnaona beki kwa Baka sio, kwa Beka sio beki. Mlikuwa mnamlea Mtare sio beki, mlikuwa mnamsema Mkwala mshambuliaji sio mshambuliaji kwangu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ni kupanga na kupangua. Hicho ndio kitu ambacho Simba Sport Club kimetuchanganya mpaka leo hii hatujakamata pointi. Lakini leo hii tumeiona Simba ambavyo mechi ilivyoenda kucheza na Expensive Tunis, tulicheza mchezo mmoja na Mtibwa tulidraw. Simba hawakuwa na morali ya kwenda kucheza mchezo wa experience. Wale jamaa wamepata nafasi moja ambayo delaying ya kipa na Shomari Kapombe ndio wametufunga goli. Wale jamaa hawana ule ufundi wa kusema kwamba wamefika moja kwa moja. Sio hao tu, hata kwenye kundi letu timu zote zina quality ya kawaida. Simba mpaka kwenda hapa, ujinga wetu wenyewe, tumefeli wenyewe. Angalia wale Stade de Malien kaka, hawajawahi kwenye hizi story. Ile Stade de Malien ikipangwa na Simba, ikipangwa na Petro, tunaamini ile ndio timu ya kuchukua pointi 6. Lakini leo hii imekuwa maajabu kaka, Vice versa ndo anaongoza kwenye kundi pale. Simba ambayo ilitabiriwa makubwa inashika nafasi ya chini. Petro hiyo uchezaji wake ni wa kawaida. Huyo experience naye ni wa kawaida mno. Kwa hiyo Simba hatukuzichanga hata vizuri. Lakini umeona tumejaribu kuboresha kikosi, lakini ni muda mchache pia. Kocha na wachezaji bado hawajapata muda mwingi kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini wachezaji walioletwa ni wachezaji wazoefu. Kuna wakati mwingine timu inaweza ikawa chini, timu inaweza ikawa inahangaika kutafuta nafasi. Kuna mchezaji mmoja ambaye anakuwa kia timu anaamua kwamba mimi mechi leo yangu. Kuna mechi moja tulicheza na Raja Casablanca.
Factor huyo.
Anaamua hii mechi yangu. Kuna mechi moja tulichezaga na Raja hapa Wydad. Wachezaji wanaenda wanahangaika, mechi ile ilikuwa yule jamaa nani alikuwa na vinywele tulimtoa Uganda hivi mweupe mweupe hivi, nani alikuwa namba 7 yule? Onana. Mechi aliamua. Dakika chache tu anaamua. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji kama wale. Mechi ile bali basi goli anasema niachieni mimi yangu hii mechi. Anaiamua. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa na wale wachezaji ambao wazoefu na wamekuja kwa kocha Steven Barker na alishawahi kufanya nao kazi. Sisi hicho kitu ndio kinatupa nguvu sana kuamini kwamba mechi hii ina yani tuna umuhimu sana wa kuishinda. Pia wakina Chama kuwepo kuongeza na ujuzi pale, wakina Elie Mpanzu kwa moja kwa moja unaona kwamba mechi ya leo tunahitaji. Mechi ya leo ni muhimu sana kwa upande wetu. Kama tukichukua alama 3 za leo, tukaenda tukachukua alama 3 tarehe 7, mechi ya mwisho tukaja tukamaliza na Stade Malien kaka, Simba tunaenda kuvuka. Ndio maana Simba hii sasa hivi so mashabiki tu, hata wachezaji wanatakiwa wawe na moyo mgumu. Maana sisi wenyewe sasa hivi mashabiki wenyewe tuna hasira, tumenuna, yani tumenuna, tunawanunia wachezaji wenyewe wakiingia pale wakituangalia sisi hatuwashangilii kwanza. Waonyeshe kitu tutaenda tuwapigie makofi. Mashabiki muda mwingine wanakuwa maadui, wanakuzomea. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie, wanajua kabisa nyuso za hao mashabiki kuna kitu wanahitaji. Wanahitaji nini? Matokeo uwanjani. Kwa hiyo kwenye dakika 90 wanajua kabisa tuna deni. Wanaingia kwenye mechi ya leo wanajua kabisa wana deni na mashabiki. Na sisi mechi hii ndio tutaenda tuwashangilie, na ndio maana mechi hii itakuwa na mashabiki wachache wenye mioyo migumu, lakini kuwa baada ya mechi hii Simba Sport Club mashabiki wote watarudi. Kwa hiyo ni mechi ya maamuzi, ni mechi ya hatma. Kama ikitokea hatujaenda, itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mwenyezi Mungu haiharibiki kwa sala ya siku moja. Wewe kama leo umepangiwa kufa brother, utakwepa kifo, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama hatujaenda msimu huu, lakini pamoja na mipango ya Mwenyezi Mungu, kuna mipango ya watu pia ambao wametusababisha na kutufelisha. Lakini mimi naiamini Simba yangu, na Benjamin Mkapa sio sehemu salama, na mimi naita ni eneo la miujiza kwa watu waliokata tamaa.
Subiri.